Furaha yangu kubwa kwa sababu kwanza tunafahamu kabisa kwamba huko tulikotoka tulikuwa tunadharauliwa kuona kama vile tunabahatisha. Mechi ya kwanza tulianza na draw na Ethiopia, tukaonekana hatuwezi, mitandao kila mara wametuponda, lakini tukaenda kuwafunga Guinea kwao. Bado tukaja tukacheza vizuri mechi mbili ya Kongo, tukajifunga wenyewe goli moja, tukarudi nyumbani, tulicheza vizuri, lakini problem kulikuwa na siku tatu za mechi ya Simba na Yanga. Sisi tulijua kwamba imetukost, lakini watu hawakuelewa hiyo, lakini bado tukaweka nguvu kwenye mechi ya Ethiopia tunacheza Kongo, na hii ambayo tulijua tunacheza nyumbani kwenye ardhi yetu, tulisema tupambane kwa kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo.
Ilikuwa ngumu kiasi gani hasa ndani ya siku 4 kucheza nyumbani na ugenini na mmekusanya alama 6 zote?
Of course wachezaji kwanza walichoka kwa sababu ya mechi ya Ethiopia haikuwa rahisi vile vile, maanake ilikuwa tumetumia nguvu kubwa kucheza kushinda, na baadaye tukaondoka usiku mwingi kwenye saa 10, tumefika kwenye saa 5. Kwa hiyo siku nzima tuliua, tukufanya hata recover. Lakini the following day ambayo jana tulikuja tumetrain kidogo ili kuweka mwili sawa, wachezaji wamefuata tulichowaelekeza hasa kutoka kwa chief coach Mohamed Morocco. Wachezaji wamefanya kazi kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata hii, na hii ni zawadi ya watu wa aina mbili. Moja, Mama Samia Suluhu Hassan Doctor, ambaye kwa hakika ni mama ambaye anajali michezo, lakini vile vile hii ni zawadi kwa wenzetu waliopata taharuki kwenye maafa ambayo yamefanyika Kariakoo, lakini bila kumsahau kit manager wetu John ambaye amepata maradhi hapo katikati wakati akiwa katika maandalizi ya kuja kwenye qualifications za AFCON. Kwa hiyo hii ni zawadi kwao, lakini vile vile ni zawadi kubwa kwa Watanzania. Wito tu kwamba Watanzania waamini wazawa wao, japo kwenye dini wanasema manabii kwao hawathaminiwi, lakini nafikiri hii tumeprove kuonyesha kwamba tunaweza, na tunaahidi tutachukua CHAN na tutakwenda World Cup this time.
Baada ya dakika 45 kipindi cha pili mmekuja na mbinu nyingine mbadala kwa ajili ya kuhakikisha mnakusanya alama tatu muhimu. Pengine kitu gani hasa mlikichungulia na kukiona wana madhaifu gani kwenda kuwatumia madhaifu yao?
Of course ilikuwa tumalize mechi mapema. Uliona Msuva amekosa goli mbili za wazi, baadaye Mzize, na hii yote ni ile munkari ya kwamba nataka nifunge. Of course ukifunga mechi kama hii unakuwa hero. Wewe Msuva akafunga amekuwa hero. Angalia amekosa goli ngapi, lakini amekuja kutupa furaha ya Tanzania wote. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ilikuwa ngumu. Kwa hiyo tulikuwa tumetumia zaidi kuwajenga wachezaji kisaikolojia ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu tulijua kabisa mechi hii itakuwa hivi. Alafu wenzetu walikuwa wanachezea draw na kushinda. Sisi tulikataa, japo watu wengi walioblame hawa kufungwa na Kongo, sisi tulifurahi kwa sababu kama ingetokea sisi tuna advantage mbili ya kudraw na kushinda, hii mechi tungepoteza. Lakini nampongeza na kumshukuru katibu wa chama cha mpira wa miguu Tanzania Wilfred Kidao kwa kile kizuri alichokifanya kuhakikisha kwamba mechi hii inachezwa saa 10. Hizo ndio technical ability za kiongozi. Though taa hakuna hapa, lakini alitetea kwa hali kubwa ya kuonyesha kwamba kweli kocha hatuwezi kucheza usiku kwa sababu taa hakuna. Imefanikiwa kucheza kwa saa 10. Wapenzi wengi wamekuja kutuhamasisha, at the end of the day tumefanikiwa.